Biharamulo hapa wanaitwa Warundi, leo wako Biharamulo hapa ni Watanzania wanaitwa Wakongo. Nchi isiyopenda watu ni nchi ya ajabu sana. Leo Marekani inanunua watu, yaani wewe leo Marekani ukienda kumwomba kuwa raia anafurahia, anataka watu. Yaani sisi watu wetu wenyewe tunawasukumiza kuambia ni Warundi, tunawasukumiza kusema ni Wakongo. Hata kama ni Mkongo ameipenda Tanzania, shida yako nini kumtambua na ukampa hati na kitambulisho cha NIDA? Shida yako wewe ni nini? Ameipenda Tanzania, shida ni nini? Wewe unamwambia Mrundi sawa, ametoka Burundi amekuja Tanzania, ameshakaa hapa na babu zake na babu zake wako, anaipenda Tanzania. Wewe unamlazimisha kumpakia kwenye lori kumrudisha Burundi, shida yako ni nini? Wewe umempa nini pale kinachokusumbua? Yaani ni vitu vingine unakaa unafikiria uelewi. Nataka niwaambie watu wa Biharamulo na watu wa Kagera, hayuko atakayesumbuliwa kwa uraia. Mimi niko tayari, mimi nataka watu, nataka watu tuzalishe, nataka watu twende kwenye kilimo, twende kwenye ufugaji, twende kwenye viwanda, twende kwenye uvuvi. Nataka watu. Hayupo atakayesumbuliwa kwa uraia hapa. Tuambie wewe ni Mtanzania, ndio. Unaipenda Tanzania, ndio. Kula kitambulisho chako cha NIDA hapo, enjoy nchi. Shida ni nini? Yaani shida ya kupekenyuana pekenyuana ni nini? Yaani ni nini? Yaani tunawaogopa wenzetu, hata kweli ni Mrundi, haitaki tena Burundi, ameipenda Tanzania, ameshapata nyumba ndogo huku. Wewe shida yako ni nini kumpa NIDA? Yaani shida ni nini? Amekuja Burundi, ameipenda Simba, anaishabikia Simba huku. Wewe shida yako, shida ni nini? Mimi sielewi shida ni nini? Labda nyewe mniambie. Maanake CCM kuna wakati unawaangalia huwaelewi. Yaani shida ndio ni Mrundi, haitaki Burundi, anaitaka Tanzania. Shida ni nini? Unampelekea kilo sukari? Amekuomba kilo ya mchele? Amekuomba nini? Kama ni huduma ya maji atatumia kama anavyotumia wale kijiji wenzake. Shida ni nini? Kama ni barabara atatumia kama anavyotumia Tanzania wenzake. Shida ni nini? Kama ni umeme ndo huo huo, kama ni maduka ndo hayo. Shida ni nini? Hii mambo si usalama, ni ushamba. Hatuwezi kulinda nchi kwa kunyimana vitambulisho vya uraia, haiwezekani. Tutalinda nchi kwa kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyo smart, vyenye weledi, wenye vifaa vya kisasa kulinda usalama wa nchi, sio kunyimana NIDA. Yaani leo imekuwa ni miradi ya watu, kila siku operation za kusaka wa Burundi na Wakongo. Wewe unawachokonoa wa nini? Yaani unawachokonoa wa nini? Wametulia. Kama wakulima wanalima, kama kufuga wanafuga, ni raia wema, ni waadilifu, hawana shida na mtu. Shida ni nini? Haitaki Burundi, anaipenda Tanzania kwa mahaba yote. Yaani shida ni nini? Nimewaambia hakuna suala la kukimbizana hapa kwamba wewe ni raia, wewe sio raia. Unautaka Burundi kwa amani, rudi Burundi. Unaichagua Tanzania, baki Tanzania, tukupe NIDA, tukutambue, fuata sheria na taratibu za nchi. Basi tumeelewana? Tumeelewana? Ndio. Na hii ndio mambo ya kuongozwa na wazee waoga. Unaogopa nini? Nipeni msala nchi, mimi nataka masala waje tulime. Sitompakia mtu kwenye lori kumrudisha Burundi na Kongo. Ni ushamba, ni ushamba, ni ushamba, nawaambia ni ushamba. Tusikimbilie kwenye kigezo cha usalama. Tuna askari hawa jamaa wakiamua kufanya kazi hao wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi hao, wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa sana. Mimi tangu nimeanza kampeni, hawa askari walivyojipanga mwaka huu ndio ninajua kumbe wakati mwingine wanatupiga virungu kwa makusudi. Wana weledi hawa, uwezo wanao, wakiamua kufanya kazi wanafanya, wana uwezo wa kuilinda nchi hii. Polisi wetu wana uwezo wa kulinda usalama wa raia wakiwezeshwa vifaa na teknolojia za kisasa. Jeshi la Wananchi lina uwezo wa kulinda mipaka, ni jeshi bora miongoni mwa majeshi bora duniani, ni jeshi la Wananchi. Hili jeshi letu hili ni moja miongoni mwa majeshi bora kabisa. Na mimi nikienda kule na umri bado upo, sina kitambi wala sina nini, nitataka wanipitishe kozi fulani hivi na mimi nikomae komae kidogo, maanake nikishuka huku mchaka mchaka, tushuke mchaka mchaka.
Kule tutapiga tizi wote. Wewe na amiri jeshi mkuu. Yaani hata ukimvalisha zile gwanda, wakipiga vita kweli amiri jeshi mkuu. Sio ukipiga vita sema kazi imetundikwa. Tumeelewana? CDF wajiandae kupiga mzigo na bwa mdogo, watanipeleka makozi yao na sitaki kupewa cheti feki. Nataka niingie. Kama ni misitu nikimbie, kama ni miti nipae. Ila yale maparachuti yale kidogo, kidogo wala utasubiri kidogo yale. Angalau nimalize miaka mitatu minne Ikulu kidogo. Sisi tumeelewana. Tuna uwezo wa kulinda usalama wa raia na tuna uwezo wa kulinda mipaka ya nchi yetu bila ya kuwasumbua watu wenye mapenzi na uraia wa Tanzania. Bila mimi hicho ninaamini. Kwa biashara kusumbuana, sahauni chini ya Salum Mwalimu. Sahauni. Tutaulizana, unataka ubaki? Ndio. Chukua NIDA. Unataka kuondoka? Ndio. Tena sio kwa malori. Tutawarudisha wenzetu au tutawaambia wakae, wawe na hati maalum ya kujua kwamba wao sio raia, wana hati maalum. Lakini sitomkataa mtu anayetamani Utanzania. Sina sababu ya kuwakataa. Sina sababu ya kuwakataa. Nchi hii haishindwi kuzalisha chakula cha kuwalisha watu. Nchi hii haishindwi kutafuta maji ya kuwanyosha watu. Nchi hii haikosi umeme wa kusambaza vijijini watu wakapata umeme. Shida ni nini? Shida ni nini? Na waulize, shida ni nini? Mambo mengine bana. Na wengine warembo warembo waje huku vijana angalau wapate wachumba wazuri wazuri. Wao unazuia, unawarudisha kwa malori. Mambo gani hayo? Mimi ninawaahidi hakutokuwa na usumbufu huo. Kagera, Kigoma hakuna usumbufu huo. Naliamini sana jeshi la polisi. Naliamini sana jeshi la wananchi wa nchi hii. Yaani kama kuna jambo kama Mtanzania ninajivunia, ukweli ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Yaani sina mashaka nalo kabisa, kabisa kabisa. Nchi hii ukiangalia inavyolindwa, ukiangalia vijana wetu wanapokwenda kwenye mission huko za amani duniani, sifa zinazoletwa, umahiri wanaoonyesha, ninakwenda kuwa amiri jeshi mkuu wa jeshi ambalo ninaliamini na nitalala usingizi wa pono nikiamini nchi iko salama. Hatuna sababu ya kukimbizana kama kuku huko vijijini. Na wakati mwingine ni miradi ya watu inatengenezwa project kubwa ya mamilioni, kisa operation baini sio raia, kumbe ni dili za watu tu. Mzee, hiyo channel inakwenda kukatwa hiyo kwa Salum Mwalimu. Hakuna miradi ya kutafuta sio raia. Tutaweka mradi wa kwenda kubaini raia na wasio raia wanaotamani uraia tuwape NIDA. Haiwezekani leo mnanyanyaswa, mnateseka. Nyie hamjajichagulia kukaa mipakani. Nani alichagua kuwa Biharamulo hapa? Hivi ingekuwa Mungu anatuonesha dunia, hii ndio Biharamulo, hii ndio Marekani, hii ndio Uingereza. Kuna mtu angechagua Biharamulo hapa? Kuna mtu angechagua Biharamulo? Tusingechagua Biharamulo. Mungu ametuleta, isiwe laana ya kuwa mipakani. Lazima tujitambue, lazima tuwe tayari. Niko tayari ndugu zangu kulinda heshima ya nchi hii bila kuleta bughudha kwa raia kwa kisingizio cha usalama wa nchi. Sawa sawa ndugu zangu, tunawapenda sana washikaji, naombeni sana tarehe 29 mkaniamini. Twendeni tukainyoshe hii nchi hii. Hii nchi hii. Jana alikuwa anawatania Bukoba